Mbilinge mbilinge za dimba la Kombe la Dunia mwaka 2026, makala ya 23. Michuano ya Kombe la Dunia sasa imefika hatua ya nusu fainali. Je, ni Argentina ama ni England? Kwa maana Mwingereza anatinga fainalini na upande wa pili ni Mfaransa dhidi ya Mhispania. Nani kati ya wahusika wakuu wawili hawa atakuwa na uwezo wa kupenyeza mianzi ya pua kuingia fainalini na kuweza kulinyanyua taji? Lakini kubwa zaidi, mengi yamesemwa kuhusiana na England na hususan kocha huyu Thomas Tuchel. Tuchel ana maisha aina gani? Safari yake ikoje? Zaliwa kule West Germany, yani Ujerumani ya Magharibi, wakati wa mvutano wa vita vya baridi, enzi za kina Hitler kipindiko, lakini kutokana na tamaa yake ya kuwa mchezaji na hususan mchezaji wa kulipwa, akawa na nafasi ya kuanza kutitiga ngoma kwa faida ya klabu ya nyumbani mtaani pale Krumbach kule Ujerumani ya Magharibi. Na baada ya hapo akapiga hatua kuingia Augsburg ama pia vilevile kuingia Stuttgart, lakini katika akiwa na umri wa miaka 25 akapata jeraha la goti ambalo lilimtoa kabisa katika masala ya mchezo wa mpira wa miguu. Ndoto yake ni kana kwamba ikazima, ikawa sasa apate kupiga hatua ya kujitafutia maisha. Ndio sababu akaingia chuoni na kusomea somo la biashara, business management. Baada ya kumaliza ama kufuzu, ikawa sasa ni kutapatapa ama kutangatanga hapa na pale. Manake unaambiwa siku zote atangaye na jua hujua, unaona eh? Ikafika mahali akapata sehemu ambapo angalau aliweza kuchuma kwa ajili ya kuweza kujimudu maishani, na hapa ilikuwa ni kwenye bar, akiwa bar attendant ama waiter kwa mantiki hii, anachua kwangura kwangura hapa na pale kwa ajili ya kujiendeleza kwa kawaida. Unajua kwenye baa unakutana watu wengi, unakutana watu wenye nafasi katika jamii, kwa maana watu ambao wana uwezo kiasi cha haja, kuna watu wa kawaida, yani watu ni wengi, wapo ambao wanakuja kutazama mechi, unaona, kwenye baa na kadhalika. So kuna bwana mmoja ambaye alikuwa na mazoea ya kufuatilia michezo kwa muda mrefu, na kuna wakati amemwona kititige chini ya mwalimu Ralf Rangnick. Kwa wale ambao wamefuatilia mchezo wa mpira wa miguu na hususan mashabiki wa Manchester United, mnakumbuka jina hilo. Alipewa opportunity kuja pale Old Trafford angalau kufanya upasuaji wa kina ili walau kuweza kuinyoosha Manchester United baada ya kusuasua kwa muda mrefu alipoondoka Sir Alex Ferguson. Wamekuja walimu kiasi cha haja, Louis van Gaal, Mourinho na kadhalika. So Rangnick huyu akaambiwa na mojawapo wale wahusika ambao walikuwa na mazoea kwenda kwenye baa kwamba yupo mchezaji wako mmoja ambaye anafanya pale ama anafanya mle, ingekuwa ni heri hata hivyo siku moja twende ukashtaki akili kidogo kwa chupa mvinyo angalau usemezane naye. Akasema ni nani? Ati Thomas Tuchel. Akafanya juu chini kukutana Thomas Tuchel. Kisa na maana, Thomas Tuchel alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na utofauti mkubwa sana na wenzake. Manake uwanjani muda wote alifika, lakini alikuwa ni mtu wa maswali mengi sana kwa mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla. Alifanya kuuliza, kwa nini mfumo huu? Kwa nini umbo hili? Ama wachezaji hawa badala ya hawa? Ama ni kwa nini umeanzisha huyu ama umemweka katika nafasi ambayo labda pengine kwa mtazamo wake sio sawa. So alikuwa na maswali mengi ya kiufundi kwa mwalimu Rangnick, na sio shughuli ambayo labda pengine ilikuwa ni kitu cha kawaida. Manake baadhi ya wachezaji huwa wanaogopa hata kukumbana na walimu ama kukumbana na kusemezana na wahusika wakuu katika benchi la ufundi, lakini tamaa yake ya kujua mengi ikamwezesha hata hivyo mwalimu kukumbuka kile ambacho alitamani kufanya. Huenda alitamani kuvaa uzi wa Bayern Munchen, alitamani kuvaa uzi wa Borussia Dortmund, Mainz na kadhalika, lakini hakuweza kufanya hivyo kutokana na jeraha iliyompata. Lakini maadamu akaitwa akamwambia, sasa takupa majukumu hapa Stuttgart, uwafunze wale makinda ili angalau tuweze kupata kikosi ambacho kitaweza kutusaidia katika klabu mama. So akiwa pale akanoa makali yake.
Baada ya muda akaendelea vivyo hivyo, akapanda akainoa Mainz. Baada ya Mainz akajikuta kule nchini Ufaransa katika mji wa Paris akifunza Paris Saint-Germain. Alipambana kiasi cha haja hadi akapata kunyakua ubingwa wa ndani, unaona, mwaka wake wa pili akanyakua mataji yote matatu, na mwaka huo pia vile vile alifikisha Paris Saint-Germain katika fainali kuu ya mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Alishindwa tu na mchezaji, alishindwa na Bayern Munchen kwenye fainali kuu bao 1-0, na alicheza vizuri sana huyu Thomas Tuchel. Wakati huo alikuwa na injury, alikuwa amewekewa plaster kwa mguu, so alikuwa anatembea na mkongojo hivi. Baada ya kutoka Paris Saint-Germain akajiunga na Chelsea from 2018 2020, hapo 21 anajiunga na Chelsea. Anawezesha Chelsea kubeba ubingwa mwaka 2021, ubingwa wa UEFA Champions League. Baada ya muda anapigwa kumbo, ikabidi arudi nyumbani kwao kule Ujerumani. Anapewa majukumu ya kuifunza sasa Bayern Munchen, anabeba nao mataji ya ndani. Kumbuka hakuweza kuvaa uzi wa timu ya Bayern Munchen, Borussia Dortmund na kadhalika kama mchezaji, lakini sasa anatwikwa majukumu kusimamia benchi la ufundi kama meneja. Naambiwa siku zote heri kufa macho kuliko kufa moyo. Lazima uishi kwa kuamini kwamba inawezekana. Weka hai matumaini kwa ajili ya kufanikisha yote. Baada ya hapo sasa 2025, 2024 akaachana Bayern Munchen. Unaona, kidogo kidogo kuangalia hapa na pale, akapewa majukumu kwa faida ya Three Lions, kwa maana timu ya taifa ya England. Wengi wakajiuliza maswali mengi, lakini kutokana na kile ambacho amejaliwa, is a tactician. Yani ni fundi kabisa, yani ni kocha ambaye ana ufundi mkubwa kujua nani wa kupangwa kikosini, kusoma mbinu na mapungufu ya timu pinzani na kutumia mapungufu yao kwa ajili ya kupata matokeo. Na ndio sababu tumeona katika hii World Cup anasonga kimikakati mikakati tu, anasonga kimikakati mikakati tu tangu pale alipoanza dhidi ya Black Stars ya Ghana, na sasa ameendelea mpaka anaingia kwenye nusu fainali, na hii nusu fainali amemtoa kisirani kwa maana Norway. Wengi walikuwa washaona kwamba Norway anamtupa nje England, manake kulikuwa na bao la kwanza limefungwa, wakaja sasa karibu wafunga wa pili, lakini Sloth akamnyima Haaland opportunity ya kufunga bao, manake alikuwa kwa free space, unaona wakina Odegaard katika ubora wao, lakini akajipanga upya. Bellingham anafunga bao la kusawazisha, anafanya mageuzi katika kikosi chake, pumzisha kina Madueke, anaingizwa kina Eze, anaingizwa, anapumzishwa Declan Rice, anaingizwa Bukayo mwana wa Saka. Yani mbinu zake za kufanya mabadiliko kidogo pia wana wachezaji wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wanashindwa kumuelewa, kama kina Gary na kina Neville, unaona kama kina nani huyu mlinzi wa zamani wa Manchester United ambaye amekuwa juzi nchini Tanzania, unaona Rio Ferdinand, unaona wakina Ian Wright wanashangaa ni vipi, lakini jamaa anasonga tu, anavuna ushindi wa magoli 2-1 na mtupa nje Norway. Sasa amepangwa dhidi ya Argentina, itakuwaje? Itakuwaje? Manake pale Argentina wakina Alvarez, wakina Messi, na Argentina ana mtihani mkubwa sana, manake anacheza na mtu ambaye haeleweki. Wanacheza dhidi ya timu ambayo ina kikosi kipana, uwezo mkubwa, lakini mfumo wao ni ngumu sana kuusoma. Na tena sio watu wa kudhulumiwa, manake wamekuwa wakisema wanabeba Messi, wanabeba Messi, wanabeba Messi. So huyu ni mmoja wa wadau wakuu katika mchezo wa mpira wa miguu. Je, wataweza? Ndio swali hilo. Lakini katika hili pia vile vile Uhispania inapiga dhidi ya Mfaransa. Mfaransa amepata ushindi mara 6 dhidi ya Mhispaniola, amekwenda sare mara 6 dhidi ya Mhispaniola na amepoteza mara 2 tu dhidi ya Mhispaniola. Je, Mbappe, Olise, Dembele, Barcola, Ngoli, unaona? Nazungumzia watu kama kina Mike Maignan wana uwezo wa kumbwaga Mspanyola, wakina Gavi, wakina Torres, unaona? Nazungumzia wakina Cucurella. Kikosi kimekwiva. Ndio mapambano haya katika dimba la dunia. Anafika nusu fainali, mtangulizi wake kwa maana Gareth Southgate aliwafikisha England kwenye fainali kuu ya michuano ya Euro Akapoteza fainalini dhidi ya Italia. Amewafikisha kwenye nusu fainali ya mashindano haya mwaka 2018 nchini Urusi na nusu fainali mwaka 2022 nchini Qatar. Sasa huyu Thomas Tuchel amewaingiza kwenye nusu fainali nchini Marekani, Mexico pamoja na Canada. Je, atafua dafu? Mwisho mbeba tajiri mwaka 1966, takriban miaka 66, miongo sita wakilisaka. Atakayeweza kuwapa tabasamu this time round England, je, ni huyu Mjerumani kwa maana Thomas Tuchel ama ni nani haswa? Maanake ndio swali ambao wengi wanajiuliza, wanasubiri wakisema it's coming home. It has never come home for a very long period of time. Wakina Margaret Thatcher wamekwenda, waziri mkuu wa zamani yule, wakina Princess Diana wamekwenda, Malkia Elizabeth wamekwepo wakakwenda. So ni zamu ya Mfalme Charles wa tatu labda kushuhudia ubingwa wa England kwa macho ya nyama, na Waingereza wajidai kuwa ndio mabingwa ama walio bora katika mchezo wa mpira wa miguu. Siku zote ishi kwa matumaini, lakini weka jitihada katika kile ambacho kwa hakika unafukuzia. Bonga Boli, Michael Were Mhusia.